Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Azanh TV, karibu tena kwenye matangazo yetu ya moja kwa moja kabisa, matangazo ambayo yanakujia mubashara kabisa kutoka jijini Dar es Salaam katika flyover hii ya Ubungo. Aidha, cha msingi tu endelea kusubscribe ndani ya chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapojili. Naam, hayawi hayawi sasa yamekuwa. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Magufuli amezindua rasmi flyover ya Ubungo ambayo inajulikana kwa jina la Kijazi Interchange. Kumbuka tu ya kwamba flyover hii inalenga uboreshaji wa miundombinu bora hapa nchini Tanzania. Naam, twende sambamba ukasikie hotuba ya Rais wa Tanzania Mheshimiwa Magufuli akihutubia watu sanjari na kufungua daraja hilo la Ubungo jijini Dar es Salaam. Endelea kuwa nasi Mr. Azanh TV, kituo chako bora kabisa cha matangazo hapa nchini Tanzania. Kumbuka utakuwa nami Ayubu Zakaria mwanzo hadi tamati ya kipindi hiki, tuende sambamba.
Wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla, katika kipindi cha miaka 60 tangu tupate uhuru mwaka 61, wanafahamu shida zilizokuwa hapa Ubungo. Mtanzania yoyote na wale ambao si Watanzania wanafahamu hali halisi waliokuwa wanaipata wakiwa hapa Ubungo. Ubungo hapa palikuwa ni pa shida. Wapo watu walipoteza maisha yao hapa. Na mimi namkumbuka kwenye mwaka 2015 wakati tunafanya kampeni, Staff Sergeant mmoja ambaye alikuwa mwongoza pikipiki alifia hapa kwenye mataa. Mungu aziweke roho za marehemu wote waliotangulia kwa amani. Kwa hiyo Ubungo ilikuwa ni changamoto. Kwa Wazaramu hapa palikuwa panaitwa black spot. Nina uhakika wapo watu walipoteza maisha yao hapa kwa kuchelewa kufika Muhimbili au kwenye hospitali wakati wangeweza kutibiwa. Wapo watu waliochelewa hata safari zao za haraka wakiwa wanaenda airport. Wapo watu hata waliopoteza wachumba wao kwa kuchelewa kwenda kufunga ndoa kwa sababu ya junction ya Ubungo. Na inawezekana zipo ndoa zilizoachwa au kuachika kwa sababu watu walichelewa kufika nyumbani kwa sababu ya matatizo ya hapa Ubungo. Kwa hiyo Ubungo, kama walivyotangulia kuzungumza wenzangu, ni mahali ambapo palileta shida kwa wana Dar es Salaam. Na ndiyo maana nasimama hapa ndugu zangu kuungana na ninyi nikisema leo ni siku ya furaha. Ni siku ya furaha kwa kila mmoja wetu, kwa kila mwana Dar es Salaam na kila Mtanzania. Mwaka 2017 nilifika hapa nikiwa na rais wa World Bank, Benki ya Dunia. Na siku hiyo ni baada ya kumwalika kuja Tanzania, na nikamuomba, na siku hiyo hiyo nikamuomba aje aweke jiwe la msingi. Tulifanya hivyo kwa sababu tulikuwa tunahitaji pesa. Tungeweza kulijenga wenyewe, lakini kupanga ni kuchagua. Ukiwa unaaminika kwenye mikopo, ukiwa wanajua kwamba wakikukopesha utalipa, ukiwa ni tajiri, na matajiri wengi wanakopa, na sisi matajiri wa Tanzania tuliamua kwenda kukopa Benki ya Dunia, kwa sababu tutakaporudisha ule mkopo lazima turudishe na interest. Kwa hiyo waliamini tutarudisha huo mkopo pamoja na interest. Ndio maana tukakopeshwa hizo bilioni karibu 240, 250 zilizozungumzwa, na kandarasi akatangazwa akapatikana. Daraja leo limekamilika. Na haya nataka kusema ndugu zangu bila kumumunya maneno, hii ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba tutajenga daraja pale Ubungo, na kama tulivyoahidi mwaka huu kwamba tutajenga madaraja ya Karibu 10 kwa Dar es Salaam ya kupunguza misongamano na kutoa ajali. Kwa hiyo ndio maana nasema ndugu zangu, mimi nimekuja hapa kusherehekea na ninyi, kusherehekea na wana Ubungo, kusherehekea na wana Dar es Salaam mafanikio yaliyopatikana. Leo wakati natoka mjini nimepitia Mwenge, nimeshangaa sana. Nimeshangaa. Ukigeuka kushoto magorofa yapo tu ya mavioo, ukigeuka kulia, yani Dar es Salaam nafikiri inazidi hata baadhi ya mitaa ya Ulaya. Sijaenda Ulaya siku nyingi, lakini ninaona sasa hivi hapa Ulaya iko Dar es Salaam. Na mimi nataka kuwahakikishia wana Dar es Salaam, ninajua makao makuu sasa niko Dodoma, lakini Dar es Salaam sitaiacha. Nitahakikisha tunatengeneza barabara, hata hizi barabara za mitaa. Ninyi ni washahidi wana Dar es Salaam, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanya mageuzi makubwa katika mitaa yenu. Amezungumza hapa walionitangulia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza tumetumia zaidi ya trilioni 1 kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya Dar es Salaam. Leo nenda mpaka Mbagala, nenda hata ndani uchochoroni utakutana na lami. Ukienda Sinza hapa utakuta kuna barabara 4. Hapa tunatandika barabara 8. Wengine walisema ni pana mno. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam, nawapongeza sana Watanzania kwamba tumeweza, na mkiamua mnaweza. Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa Tanzania. Magari yanayopita hapa kwa siku tumeelezwa ni zaidi ya magari 68,839 kwa siku, magari 68,839 yanapita hapa. Sasa ukishafikiria magari 68,839 yakae yanasubiriana barabarani, unaweza ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana. Leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa. Sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali, na katika jiji la Dar es Salaam pia mtaona maflyover mengi yanatengenezwa. Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe, ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu, na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam, ya masoko, mastendi na kadhalika, yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi, na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii. Na ndiyo maana sikusubiri Kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua, inaitwa interchange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninawashukuru wana Dar es Salaam kwamba mmekubaliana na hili jina, na ninafikiri watu wa Tanga pia watafurahi kuona jina linaitwa Kijazi, watani zangu.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Mr. Azan TV, kumbuka tu ya kwamba flyover hii ilijengwa mahususi kabisa ili kuhakikisha ya kwamba Tanzania inapunguza tatizo la msongamano barabarani. Aidha, Rais Magufuli ameomba Watanzania kwa ujumla kutumia miundombinu iliyopo ili kuweza kuletea nchi yao maendeleo bora kabisa ya kiuchumi, hususan katika ulimwengu huu ambao una ushindani wa kiuchumi kwa muda huu. Aidha, sanjari na hilo, Rais Magufuli vile vile ametumia fursa hii kuwaomba Watanzania mbalimbali kuendelea kulinda miundombinu yao ili kuweza kutumika hivi sasa, hatimaye vizazi vijavyo vinufaike pia. Kumbuka tu ya kwamba ulikuwa ndani ya Mr. Azan TV ukiwa nami Ayubu mwana wa Zakaria mwanzo hadi tamati ya matangazo haya. Cha msingi tu endelea kusubscribe ndani ya channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila zinapojili. Naam, kwa heri kwa sasa hadi wakati mwingine. Asante kwa kuichagua Mr. Azan TV kuwa kituo chako bora kabisa cha matangazo hapa nchini Tanzania.